Muhammad, Muhammad, Muhammad.
Rahimatullahi alayhi annahu qala man idda'a arba'atun bila arba'atin fada'wahu kadhibun, man idda'a hubba Allahi wa lam yantahi an maharimi Allahi ta'ala fada'wahu kadhibun, wa man idda'a hubba an-nabiy alayhi salam wa kariha al-fuqara wal masakin fada'wahu kadhibun, wa man idda'a hubba al-janna wa man idda'a hubba al-janna wa lam yatasaddaq fada'wahu kadhibun, wa man idda'a khawfa an-nar wa lam yantahi an adhabi Allahi ta'ala wa lam yantahi an adh-dhunubi fada'wahu kadhibun. Hayo ni katika mambo manne ambayo kayazungumza Hatim al-Asam, ambapo mambo mawili tuliyazungumza katika Ijumaa iliyopita, na insha Allah, Allah akituwafikisha leo tutamalizia mambo mawili yaliyobakia. Hatim al-Asam ametuambia kwamba man iddaa arba'atun bila arba'atin, yoyote yule mwenye kudai mambo manne bila ya mambo manne, fada'awahu kadhibun, basi madai yake yatakuwa ni ya uongo. Jambo la kwanza alilotwambia, man iddaa hubba Allah, mwenye kudai ya kwamba anampenda Allah subhanahu wa ta'ala, lakini walam yantahi an maharimi llahi ta'ala, lakini bado hajaacha kujiepusha na yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kayakataza, basi bila shaka mtu huyo kwamba anadai anampenda Allah, lakini fada'awahu kadhibun, madai yake yatakuwa ni ya uongo, bado anaidanganya nafsi yake. Na jambo la pili tulizungumza tukasema, man iddaa hubba nabii alayhi salam, yoyote yule mwenye kudai ya kwamba anampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini mtu huyo wakariha alfuqara, hali ya kuwa kwamba anawachukia mafukara pamoja na masikini, fada'awahu kadhibun, basi madai yake yatakuwa ni ya uongo, hampendi Muhammad. Na jambo la tatu ambalo tutakaloondokea na leo, alituambia kwamba Hatim al-Asam, wa man iddaa hubba aljanna, na yoyote yule mwenye kudai ya kwamba anaipenda pepo, walam yatasaddaq, ilhali ya kwamba mtu huyo ni mgumu wa kutoa sadaka, fada'awahu kadhibun, basi madai yake ni ya uongo, bado hajaipenda pepo. Man iddaa hubba aljanna, yoyote yule mwenye kudai ya kwamba anaipenda pepo, walam yatasaddaq, na ilhali ya kwamba mtu huyu ni mgumu wa kutoa sadaka, basi mtu huyu atakuwa ni muongo, bado hajaipenda pepo yake. Na tukiangalia katika jamii zetu, tupo wagumu sana wa kutoa sadaka, kwa sababu na katika mambo ambayo yatakayoweza kumfuata mtu mara tu baada ya kufa, ikiwemo na ile sadaka aliyoweza kuitoa, na ndiyo itakayoweza kumnufaisha katika mambo amali ambazo zitakazoweza kubakia na zitakazoweza kumsaidia, ikiwemo ni sadaqatun jariya. Lakini bado ndugu zangu Waislamu, tuko wagumu wa kutoa sadaka, wa kuendeleza dini yetu mbele, lakini tuko tayari kutoa sadaka, kutoa fedha zetu, pesa zetu kwa mambo ya kijani. Itapita kofia utashindwa kuchangia. Kama unayo shilingi 500 utaitoa shilingi 500, lakini zile zilizokuwa nyingi hutoweza kuitoa. Bado ndugu zangu Waislamu, mioyo yetu ipo migumu. Kila siku tutaimba ya kwamba vyoo vyetu tuvimalize vya nje vilivyobakia, lakini kwa kutegemea kofia, kwa kutoa mchango wa shilingi 200 ama 500, bado vyoo vitabakia katika hali hiyo hiyo, kwa sababu bado hatujajikubalisha sisi wenyewe. Na katika kitu ambacho kitakachoweza kukusaidia ni kutoa sadaka. Ndio maana Imam Qatada akatuambia kwamba dhukira lana, kwamba hapa ameweza kutukumbusha ya kwamba anna sadaqa tutfi'u al-khati'a, kwamba hakika ya kutoa sadaka kunafuta makosa.
Kwamba kutoa sadaka, kile kitendo cha kutoa tu sadaka kutokana na ule ule uwezo wako uliokuwa nao, hata kana kwamba ni mdogo, ule ule udogo uliokuwa nao, uchache kichache ulichokuwa nacho ukakitoa, basi bila shaka ndugu yangu Muislamu, Imam Qatada hivyo ndivyo alivyotuambia kwamba tutfiul khatia, hufuta makosa. Lakini pia vile vile kwamba akatwambia kwamba kama yutfiul ma'u nar, kama vile vile namna yule nani maji yanayofanya nini, unavyozima moto. Moto unazimika kwa maji. Basi bila shaka kwamba na makosa tunayoyafanya pia vile vile hufutika kwa kutoa sadaka. Lakini kile kitendo cha kathratu sadaka, yani kitendo cha kutoa sadaka, kukithirisha kutoa sadaka, mimi na wewe limekuwa ni vigumu sana, kwa sababu unahisi kile kichache utakachokitoa tayari umekwisha kupoteza, lakini hufahamu ya kwamba kile kichache unachokitoa tayari na wewe unajipatia, unajifungulia riziki nyingine ambazo Allah atakupa bila kuweza kutarajia. Ukitoa 200 tayari Allah amekuwekea 500. Ukitoa 1000 tayari Allah akakuwekea 10,000. Ukitoa 100,000 sasa kwa maana Allah tayari kakuwekea 1,000,000. Lakini hivi hatujui, tunaona tumepoteza, lakini bado ndugu zangu Waislamu hatujapoteza. Sasa hivi ya kwamba yale maneno ambayo aliyotuambia tunayoyazungumza kwamba bila shaka kwamba hapa ndugu zangu Waislamu bado hatujaipenda pepo. Waman iddaa hubba aljanna, yoyote yule mwenye kuipenda pepo, wala yatasaddaq, mwenye kudai ya kwamba anaipenda pepo, wala yatasaddaq, na ilhali ya kwamba hatoi sadaka, fada'awahu kadhibun, madai yake yatakuwa ni ya uongo. Sasa kwa vile pepo unaitaka na pepo imeandaliwa kwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na wale wenye kutoa sadaka, kwa sababu katika vitu ambavyo vitakavyoweza kuongeza amali yako, elewa kwamba ni sadaka ndiyo itakayoweza kukusaidia. Lakini ikiwa ni mgumu kwa kutegemea ibada ya sala peke yake, utakuwa kuna mapungufu ndani yake. Yale mapungufu yanayojitokeza lazima hutakikana kwamba kuweza kujaliziwa. Lakini leo huna kitu cha kujalizia, utapata wapi? Sasa ni lazima ndugu zangu Waislamu tuseme na mioyo yetu na tuwe wepesi katika kutoa sadaka, ili mradi ya kwamba tuweze kufanikiwa hapa ulimwenguni na kesho akhera. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia watu wa pepo, watu wa peponi kwa kusema kwamba innal muttaqina fi jannatin wa uyun, kwamba hakika wamchao Allah subhanahu wa ta'ala wameandaliwa mabustani pamoja na chemchem. Tena bila shaka kwamba watu hawa wataambiwa idkhuluha bisalamin amin, ingieni kwa amani. Lakini huwezi kwamba ukaweza kuipata pepo kama bado, ndugu zangu Waislamu, hatujasema na mioyo yetu. Lazima tutafakari, je, yale tunayoyafanya ni sahihi ama siyo sahihi? Sasa hilo ni jambo la tatu ambalo kalizungumza Hatim al-Asam. Na katika jambo la mwisho ametuambia kwamba waman iddaa khawfa nari, na yoyote yule mwenye kudai ya kwamba anauogopa moto, walam yantahi ani dhunubi, na ilhali ya kwamba mtu huyu bado hajaikataza nafsi yake kutokana na madhambi, kutokana na makosa, fada'awahu kadhibu, basi madai yake yatakuwa ni ya uongo. Sasa ni lazima ndugu zangu Waislamu, kwa vile pepo tunaipenda tutoe sadaka, na mwenye kutoa sadaka yupo karibu sana na Allah. Mtume katuambia hivyo, yupo karibu sana na Allah. Pia vile vile kwamba atakuwa karibu sana na pepo yenyewe, na vile vile ya kwamba atakuwa yuko mbali sana na moto. Sasa ni lazima tujitahidi katika kulitekeleza hilo. Na katika jambo la mwisho tumeambiwa kwamba yeyote yule mwenye kuogopa moto, wala yantahi ani dhunubi, na wala kwamba mtu huyu bado hajaikataza nafsi yake, hajakoma kufanya madhambi, fada'wahu kadhibu, Basi madai yake ya kuogopa moto atakuwa ni ya uongo. Tukiangalia katika jamii zetu tunasema tunauogopa moto, lakini bado ndo kwanza tunaupalilia moto, tunaingia katika dimbwi la moto, kwa sababu makosa tunayoyafanya ni makubwa katika jamii zetu. Hatujafuata yale ambayo tuliyoamrishwa na kuweza kujikataza na yale ambayo tuliyokatazwa. Bado mioyo yetu imekuwa ni migumu sana, ndugu zangu Waislamu. Ndio maana kila kukicha madhambi yanaongezeka katika jamii zetu, katika nchi yetu, kwa sababu bado hatujui wapi tunaelekea. Tupo katika kiza. Ukiambiwa kuna moto bado huamini, mpaka utakapokwenda kuingia ndipo utakapokwenda kuamini kwamba yale niliyokuwa ninaelekezwa kwamba nilitakikana kwamba mimi niache, mengine nifuate. Basi lakini tahamaki ya kwamba hapo muda haupo tena. Tunamshirikisha Allah, bado tunasema tunauogopa moto, lakini tunamshirikisha. Basi hapo madai yako yatakuwa ni ya uongo, bali unajidanganya wewe mwenyewe tu na katika nafsi yako. Tunasema kwamba tunauogopa moto, lakini bado ndo kwanza tunaua watu. Utasema kwamba kamanda fulani kapotea, matokeo yake anakutwa katika kambi ile ile. La je, nani sasa aliyekapotea kivipi? Ameuliwa na nani? Watu wasiojulikana. Mwili umeoza, wapi unaogopa moto? Kama unaogopa moto, uovu huu usingeufanya. Kisa mwenzio kwa pengine anataka kupandishwa cheo, ameenda katika kozi fulani, unategemea nini? Sasa haya tunayoyafanya, je, ni kweli kwamba tunauogopa moto au vipi? Lakini bado moto hatuogopi, kwa sababu tungeacha madhambi tunayoyafanya ya uzinifu tukaacha na mengineyo. Kuna madhambi mengi tunayoyafanya ya kukata familia, ndo kwanza bado katika jamii zetu tunakata na familia. Tunachokitegemea ni nini? Kweli tunaogopa moto kwa kudai tu katika midomo yetu, lakini katika mioyo yetu bado hakuna maneno hayo tunayoyazungumza. Lakini kwa yule ambaye anayeogopa kusimamishwa mbele ya Mola, mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akaikataza nafsi yake kutokana na matashi ya kidunia ya kiulimwengu, basi bila shaka kwamba mtu huyo ndiye atakayeingia katika pepo. Lakini kwa yule ambaye kwamba mwenye kuifuatisha nafsi yake na matamanio ya kidunia, na moto wa Jahannam ndiyo utakaokuwa mashukio yake. Sasa ni lazima ndugu zangu Waislamu, tunakuwa wasikivu sana, watulivu sana wa kusikiliza yale ambayo tunayokatazwa na yale ambayo tunayoamrishwa, lakini tunakuwa ni wagumu sana wa kuweza kuwafanyia kazi yale tunayoelekezana. Wacha apoteze muda anayesema, kisha tutoke. Amezungumza nini? Wacha tumfanyie kazi, tumteke na yeye. Wapi unafanya kitu gani? Bila shaka kwamba yule ambaye utakayekuwa unamdhulumu, ndugu zangu Waislamu, tayari unamwepesishia nyumba ya kwenda kukaa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wewe bado hujui, unaangalia hapa ulimwenguni, wadhifa huu, kazi hii, cheo hichi nikipate mimi, ama jambo hili liwe juu yangu, anisikilize mimi, lakini huangalii wapi tunapoelekea na nini tutakaposimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala unachokitarajia. Lakini mwenye akili
Muhammad, Muhammad.